Msako mkali wa kuwatafuta na kuwakamata wahamiaji haramu nchini Marekani bado unaendelea. Na wakati huu idadi kubwa ya watu wamekamatwa katika msako huo wa wahamiaji haramu wasiokuwa na vibali nchini Marekani. Msako huo wa wahamiaji uliofanyika nchini Marekani siku ya Jumapili umesababisha kukamatwa kwa watu 956, idadi hiyo ikiwa kubwa zaidi tangu Donald Trump arejee mamlakani, kulingana na shirika la uhamiaji na utekelezaji wa forodha ICE. Mashirika kadhaa ya serikali yenye mamlaka mapya ya kuwawekea kizuizi wasio na vibali yalihusika katika kamata kamata hiyo kwenye miji kadhaa ikiwa ni pamoja na Chicago, Newark na Miami. Moja ya ahadi alizotoa Donald Trump wakati wa kampeni yake ni kuwafukuza nchini Marekani wahamiaji wasiokuwa na vibali. Mtangulizi wake Joe Biden aliwarejesha makwao wastani wa wahamiaji 311 kila siku kulingana na ICE, wengi wao wakiwa watu ambao walikuwa wamefanya uhalifu. Huko Miami siku ya Jumapili, vyombo vya kutekeleza sheria vya serikali vilichukua hatua kadhaa za uhamiaji. Uchunguzi wa usalama wa jiji hilo ulisema kwenye mitandao yake ya kijamii. Hii ilijumuisha afisa wa eneo la ICE Miami kuwazuia wahamiaji wasiokuwa na vibali kwa makosa mbalimbali. Mwanamume ambaye jina lake halikutajwa aliambia CBS News kwamba ICE ilimchukua mkewe wakati wa kamata kamata hiyo ya Miami wikendi hii. "Inachukiza wanachofanya hivi sasa," aliliambia shirika la habari la CBS. Anasema zaidi kwamba hii inatia aibu sana. Alisema mke wake alikuwa katika harakati za kupata uraia wakati ICE ilipofika nyumbani kwake, walikuja tu na kumchukua wakiamini kwamba kutokana na kwamba mwanamke huyo ni mhamiaji haramu, licha ya kwamba haikuelezwa alitokea katika taifa gani. Awamu ya kwanza ya wahamiaji tayari walishapelekwa katika mataifa yao na bado wanaendelea kupelekwa katika mataifa yao kwa kusakwa kila mahali ndani ya taifa hilo la Marekani. Basi mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia kupitia katika chaneli yetu ya The World News, bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe chaneli hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana na utakuwa ukifahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu. Ikiwa huja subscribe, ni wakati wako wa kufanya hivyo, kwani utakuwa ukipata habari hizi moja kwa moja kupitia chaneli yetu ya The World News. Mimi naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kuyajua mengi ya ulimwenguni.